Maneno ya kimombo yanayotatiza wasomi. Unakuta mtu anasema double standard, anakosa badala kwa Kiswahili. Double standard kwa Kiswahili ni undumilakuwili, kikundi fulani kupendelewa zaidi kuliko kikundi kingine, mtu fulani kupendelewa zaidi kuliko mtu mwingine, ni double standard, undumilakuwili. Halafu neno lingine ni disadvantaged. Unakuta mtu anazungumza disadvantaged. Disadvantaged child ni mtoto mtule. Disadvantage ni mtule, mtu amekosa fursa fulani za maisha, yuko kwenye mazingira magumu zaidi. Mtoto mtule ni disadvantaged child kwa Kiswahili fasaha. Au unasikia ameachwa mazingira mwanambiji, ameachwa dilema. Dilema ni kimombo. Kwa Kiswahili dilema tunasema mtanziko. Mtanziko ndio dilema. Halafu jambo jingine unasikia brand. Brand ni kimombo, lakini Kiswahili brand ni nini? Rajamu. Rajamu ndio brand. Sasa kile kitendo chenyewe cha mchakato, ile brand. Branding kwa Kiswahili nini? Ni urajamishaji. Urajamishaji ndio branding. Kwa hiyo hicho ni Kiswahili fasaha. Au unasikia tena neno lingine watu wanasema conservative. Conservative person kwa Kiswahili ni nani? Mhafidhina. Mhafidhina ni nani? Mtu asiyependa mabadiliko, haumtoi pale. Mtu aliyeshikilia ukale, hata ungemwijia na fikra tunduizi na akili tunduizi, yani critical mind, humtoi mhafidhina, conservative person. Kwa hiyo ukisikia Conservative Party ni chama cha wahafidhina. Conservatism ni uhafidhina, kushikilia ukale, kutokupenda mabadiliko. Kiswahili fasaha hicho. Kwa hiyo baki pamoja nami tunapoangazia masuala haya. Au unasikia watu wanasema cross-cutting issues, kana kwamba ni msomi sana akisema hivyo. Cross-cutting issues kwa Kiswahili ni masuala mtambuko. Ndio cross-cutting issues, masuala mtambuko. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakir. Bakia pamoja nami mpaka wakati mwingine katika jitihada za kukuza ulumbi. Baada ya kusema hayo, nayayuka huku nikiweseka kiwenda wazimu.